Akamfanyizia mzaha alipokuwa akienda Betheli. Paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Ndipo Elisha akageuka nyuma na kuwalaani kwa jina la Bwana. Dubu wawili wakatokea na kuwararua vijana 42 miongoni mwao. Hapa ni chuki, masengenyo, usherati, twapenda fedha, hata zaka hatutoi. Waumini twapigana, ni hasara kasi kanisani. Je, twatarajia viongozi wetu kufanya kazi vipi ikiwa mienendo yetu ikombo? Punde tutararuliwa na dubu. Oh. Sote tumechaguliwa kufanya kazi shambani mwa Bwana, na viongozi walioko sasa wamo kwenye zamu yao. Hivyo basi, mnapowanyoshea kidole, na wewe kesho zamuni yako. Tuachane na tabia hiyo, tuwe na umoja, tufanye kazi kwa pamoja. Umoja ni nguvu.
Mungu ndiye kichwa cha kanisa.
Tukiwakosea viongozi, twamkosea pia.
Tuwaheshimu na kuwasaidia.
Tufanye kazi kwa pamoja, umoja ni nguvu.
Mungu ndiye kichwa cha kanisa.
Tukiwakosea viongozi, twamkosea pia.
Tuwaheshimu na kuwasaidia.
Tufanye kazi kwa pamoja, umoja ni nguvu.
Mungu ndiye kichwa cha kanisa.
Tukiwakosea viongozi, twamkosea pia.
Tuwaheshimu na kuwasaidia.
Tufanye kazi kwa pamoja, umoja ni nguvu.
Mungu ndiye kichwa cha kanisa.
Tukiwakosea viongozi, twamkosea pia.
Tuwaheshimu na kuwasaidia.
Tufanye kazi kwa pamoja, umoja ni nguvu.